Ndugu zanguni, kuna koti huko zinaendelea saa hizi kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri ametoa kauli kwamba bwana, elimu ya shule ya msingi itaishia darasa la 6. Mimi nilichotoa kauli nimesema kwamba tunaendelea na mapitio ya sera yetu ya elimu. Kuna maoni mbalimbali tayari yameshafanya nini? Yameshatolewa. Na katika maoni yale kuna uchambuzi ambao unaendelea kufanyika. Yapo maoni ya wadau yaliyosema kwamba elimu yetu ya msingi tukomee darasa la 6, na baadaye pale kuwe na mifumo na njia mbili kuu ambazo zitawapeleka wanafunzi na taifa letu na vijana wetu katika mifumo hiyo, ambao ni mmoja ni ule wa kiakademiki na mwingine utakuwa ni wa nini? Wa skills. Sababu lengo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba katika ngazi yoyote ya kijana atakapoishia aweze kuwa na ujuzi utakaomwezesha aidha kuajiriwa au kujiajiri yeye mwenyewe. Na wala sikusema kwamba bwana sasa elimu yetu ya msingi itaishia darasa la 6. Kwa hiyo naomba waandishi wa habari mlichukue hili vizuri na mkaliandike sawa sawa, kwa sababu tayari kumeanza kuzunguka huko na kuna taharuki ambayo inaendelea kwamba bwana sasa jamani, msimamo wa serikali ndio huu. Bado tunafanya mapitio na bado tunakusanya maoni ya wadau mbalimbali ili pale tutakapoafikiana kwamba jambo hili tunaliendeaje, tutakwenda kuliweka vile Watanzania wanavyolihitaji. Kwa hiyo bado tunaendelea na mijadala na bado kuna mijadala ambayo tunaendelea kuiratibu ili kuhakikisha kwamba makongamano hayo tunakuwa nayo mengi, lakini vile vile maoni ya wadau tunaweza kuyachukua ili Watanzania hawa waende wakaipate elimu ambayo wanayohitaji. Amezungumza kamishna hapa vizuri, tumwangalie sana mtoto, na mtoto wetu tutamwangalia kwa matendo yetu sisi watu wazima. Kwa ni lazima twende tukafanye jambo ambalo liko sawa sawa kuhakikisha kwamba hiyo Tanzania tunaitaka, iko kizazi tunachokitaka kinakwenda kuwa na ujuzi wa namna gani, kinakwenda kuwa na elimu ya namna gani, ili wao wawe salama, sisi tuwe salama, lakini na taifa letu kwa ujumla liwe salama. Kwa hiyo naomba mfanye marekebisho ya kile ambacho kilichoandikwa kule kwamba nimezungumza hayo, naomba nifanye marekebisho. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunapohitimisha maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima Kitaifa mwaka 2022, ni wajibu wa kila mmoja wetu kutambua na kutathmini mchango mkubwa wa elimu ya watu wazima kwa maendeleo ya taifa letu, ili kuendelea kufanya vizuri zaidi ya kufikia malengo yaliyopo. Kupitia hadhara hii, naomba nitoe maelekezo yafuatayo. Jambo la kwanza, ndugu zangu wakurugenzi wa halmashauri, ni muhimu kuhakikisha kutenga bajeti kwa ajili ya shughuli za elimu ya watu wazima ili kuwawezesha maafisa wanaosimamia elimu ya watu wazima kuwafikia walengwa kwa urahisi. Lakini jambo la pili, viongozi wenzangu na maafisa elimu ya watu wazima, nanyi hakikisheni mnaendelea kuipa uhai elimu ya watu wazima ndani ya mikoa na halmashauri kwa kuhamasisha, kuanzisha na kusimamia na kufuatilia utekelezaji wa programu mbalimbali za elimu ya watu wazima kama tulivyozitaja hapo awali. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda kuendelea kusisitiza kuwa ili kuendelea kutoa hamasa zaidi, naelekeza maadhimisho haya yawe endelevu na yawe yanahusisha maeneo na makundi mengi zaidi ndani ya jamii yetu katika kila mkoa nchini. Sasa naomba kutamka kuwa maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima kwa mwaka 2022 yamefikia kilele chake rasmi ni leo tarehe 20 Oktoba 2022.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.